Tatizo la rushwa ya ngono ndani ya vyombo vya habari inaonyesha kuwa bado ni kikwazo kikubwa kinachowanyima wanawake wanahabari kusimama imara na utekelezaji wao wa majukumu ya kazi ya kila siku. Tafiti iliyofanya na Women in News katika baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Zimbabwe, Rwanda pia na Botswana imeonyesha tatizo la rushwa ya ngono ndani ya vyombo vya habari bado ni kikwazo kikubwa kwa wanawake. Katika tafiti hiyo iliyofanyika 2020, meneja mradi nchini Tanzania wa Women in News Joyce Bazila ameelezea kwa upande wa Tanzania tafiti hiyo ilivyoonyesha.
Unyanyasaji wa kingono bado ni tatizo kwenye nchi nyingi sana za Afrika, na nikija kwa hapa kwetu Tanzania, inaonekana wanawake hasa ndio wahanga wa unyanyasaji wa kingono, ingawa wapo pia wanaume wanaonyanyaswa. Baadhi ya vitu ambavyo vimenishtua kusema kweli ni kwamba wanawake wananyanyaswa kwa kiasi kikubwa sana. Kati ya wanawake wawili, mmoja amenyanyaswa kingono. Lakini kitu kingine ambacho kimenishtua ni kwamba asilimia kubwa sana ya wale wanaonyanyaswa hawaripoti, wananyamaza kimya. Kwa hiyo madhara ya kutoripoti ni kwamba unampa nafasi yule anayenyanyasa wenzake aendelee, lakini pia unatoa nafasi kwamba asichukuliwe hatua, na unawafanya wale watu wengine ambao wananyanyaswa wasiweze kuripoti, kwa sababu watasema mbona fulani aliripoti, lakini hatua hazikuchukuliwa. Na kwenye utafiti waliuliza kwa nini watu wanaogopa kuripoti. Kwa hiyo zilijitokeza sababu mbalimbali. Ya kwanza walieleza kwamba watu wanaogopa kuripoti kwa sababu wanadhani ukienda kusema fulani ameninyanyasa kingono, kama yuko na nafasi kubwa anaweza akalipiza kisasi, akakuonea au akakufanyia kitu kibaya ukafukuzwa kazi. Kwa hiyo watu wanaona hawawezi kukubali kupoteza kazi na afadhali wakubali kunyanyaswa kingono. Lakini kitu kingine cha pili ni kwamba imeonekana kupata ushahidi wa kuweza kubainisha bayana kwamba mimi nimenyanyaswa inakuwa ngumu. Na watu wengine walisema kwamba kuna maeneo mengi mengi ambayo unatakiwa uthibitishe pasipo mashaka, na hiyo wanaonyanyasa wanaona kama inawadhalilisha zaidi na zaidi, kwa hiyo wanaamua kukaa kimya. Baadhi ya vyombo vya habari havina utaratibu ambao uko bayana kwamba mtu akidhalilishwa kingono afanye nini. Alafu kitu kingine wamesema kwamba usiri. Wanaogopa mimi ninakwenda kueleza tatizo langu alafu linasambaa kila sehemu. Kwa hiyo swala la usiri pia limezungumzwa. Lakini kitu kingine nadhani ni ile sera ya sera za habari zile za jinsia ambazo zinaeleza, zinaweka utaratibu ili wanawake wajue haki zao, wajue pia wajibu wao, hasa kwenye swala la kufanya kazi kwenye mazingira ambayo ni rafiki, mazingira ambayo yanawafanya waweze kusonga mbele kitaaluma.
Unawashauri nini wanawake wanahabari, tena asilimia kubwa wanaotoka vyuoni wanaoingia kazini?
Na washauri mambo matatu. Moja, wakienda kwenye vyombo vya habari wasiogope, wasiende na ile taswira kwamba kule ni sehemu ambazo sio salama, kwa sababu watangulizi wao wapo na hili tatizo wameshaliona, na sisi wenyewe wanaharakati tumeshaliona. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuwaelimisha ili waweze kuelewa haki zao. Wakifika tu kwenye chombo cha habari, kitu cha kwanza aulize, wamuonyeshe hiyo sera ya jinsia, wamuonyeshe hiyo sera ambayo inaeleza atakaponyanyaswa afanye nini, ili hata kabla ya kuanza kazi ajue ni namna gani hayo mazingira ya kazi yatamlinda na mambo kama hayo. Lakini kitu cha pili, ninapenda niwatie moyo waweze kujitahidi sana kwenye kazi zao. Baadhi ya watu tuliowahoji wanasema baadhi ya wanawake wanajikuta wamenyanyaswa kwa sababu wanakuwa wanataka wasaidiwe kazi, wanataka wasaidiwe hizi assignments zao. Lakini ukiwa unaweza kuandika vizuri, unaweza kufanya kazi yako vizuri, ina maana hutokuwa unataka mtu akuja kukusaidia ili uweze kumlipa kitu ambacho ni kujidhalilisha. Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu, ninashauri kwamba vyombo vya habari, wahariri na wale walioko kwenye nafasi za juu wawe na utaratibu wa kuzungumza mara kwa mara na wafanyakazi na kuwaelezea masuala mbalimbali ambayo yanarudisha nyuma maendeleo ya wanawake kwenye newsroom, ikiwemo kuwaelezea hayo masuala kuhusu unyanyasaji wa kingono na kuwaeleza mtu atakapopata matatizo afanye nini, aripoti wapi, na kuhakikishia kwamba hatua zitachukuliwa dhidi ya wale watu ambao wanapatikana na hatia za kunyanyasa wenzao.
Bado mnafanya harakati za kuhakikisha wanawake wanashika nafasi kwenye vyumba vya habari, lakini bado trend inaonekana Wanaume wanaendelea kushika nafasi. Unawaambia wanawake ambao wako ndani ya vyombo vya habari pia wako kwa kipindi katika hii kuongeza uongozi?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nasema, hakuna chumba cha habari kinaajiri mtu au kumpandisha mtu cheo kwa sababu ni mwanamke. Cheo kinapanda kwa sababu wewe una sifa za kitaaluma, una uzoefu, una ujuzi. Kwa hiyo mimi ninatamani sana wanawake wale ambao wanaona wana uwezo wajifanyie kautafiti kidogo, aone mimi nikoje kwenye kitaaluma nikoje. Kama ukikuta bado unapwaya, nenda kaongezee, ili kama wana mhariri lazima awe na shahada ya kwanza, basi nenda kwanza ukaitafute. Lakini pia ujiangalie kwa swala la ujuzi. Je, ujuzi unao? Kama hauna, kuna opportunities nyingi sasa hivi, jielimishe ili wewe uwe kwenye nafasi nzuri sana ya kuwa na sifa zile zinazotakiwa kushika nafasi ya uongozi. Lakini kitu cha tatu, na encourage sana ile kusaidiana na kuinuana na kunetwork. Kunetwork inakusaidia sana kupata ile kujiamini, kujua wengine wanatumia mbinu gani, lakini pia inakujengea mtandao. Sasa hivyo vitu wakikamilisha, yale mambo ambayo wanajua kuyafanya vizuri, wayafanye yawe visible. Kama wewe unajua kuproduce vipindi, tengeneza watu wavione. Watu wakiviona si watakuona. Unajua hizi kazi za kitaaluma bwana hazijifichi. Ukifanya vitu vyako watu wakaviona, watakutambua na obvious watakupa nafasi. Kila chombo kinataka mtu ambaye anaweza kufanya kazi vizuri, hata kama ni mwanamke. Kwa hiyo wasijitangulize kwamba mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamke. Wewe tangulia kusema mimi ni mwanataaluma ambaye jinsia yangu ni ya kike.